Naam, huhali gani wewe mfuatiliaji wa chaneli hii ya Dr. Mbewa Tiba Asilia? Ni matumaini yangu kwamba wewe ni mzima na una uwezo wa kufuatilia masomo haya, basi una uwezo wa kujipatia faida mbalimbali za tiba asilia. Basi mimi ni Dr. Mbewa na nikukaribisha katika chaneli hii uweze kupata masomo mbalimbali. Basi kufanya uungwana ni kitu kidogo tu, una uwezo wa kusubscribe hapo ili kuweza kupata notification zote ambazo zitakuwa zinaingia hapa kupitia chaneli hii ya Dr. Mbewa Tiba Asilia. Basi leo nimekuletea hii dawa. Hayo unayoyaona ni mafuta ya mzaituni. Sasa ambao wewe uyafahamu mafuta ya mzaituni, haya ndiyo mafuta ya mzaituni original kabisa, utajipatia katika maduka mbalimbali ya tiba asilia. Basi leo nimeona nikuupe somo la kuhusiana na mafuta ya mzaituni. Mafuta ya mzaituni yanatumika kutibu maradhi mengi sana, hasa maradhi ya kuchua, lakini pia maradhi madogo madogo. Sasa mafuta ya mzaituni, niende tu moja kwa moja kwenye pointi. Mafuta ya mzaituni haya una uwezo wa kumpaka mtu ambaye anaota ndoto mbaya. Sasa kama wewe unaota ndoto mbaya za kustuka stuka usiku, unaona mangamngamu uelewi, basi chukua mafuta ya mzaituni, jipake katika uso, utajipaka katika uso na mikono na miguuni. Yaani kwa kifupi jipake mwili wako wote usiku unapotaka kulala, lakini pia uombe dua, lakini uweze kulala na uamini kwamba ndoto zako ambazo ulikuwa unaota ndoto mbaya mbaya hutoota tena. Basi haya mafuta yatakusaidia uweze ukaota tena ndoto mbaya mbaya. Lakini pia kwa mtu ambaye ana mtoto wake mdogodogo, mtoto anastuka stuka usiku, anapiga piga kelele, basi utachukua haya mafuta ya mzaituni, utaenda kununua dawa inayoitwa mvuje. Utanunua mvuje, utauponda ponda, ukishauponda ponda vizuri, changanya kwenye mafuta ya mzaituni. Ukishachanganya, nenda katafute dawa nyingine inaitwa muru. Utachanganya muru humu, lakini kama ukikosa muru basi weka tu hiyo mvuje, nayo ni dawa nzuri pia. Changanya tu humo mvuje na haya mafuta ya mzaituni na uweze kumpakaa mtoto wako huyu mdogo ambaye anasumbua kustuka stuka, na kuahidi mtoto atalala vizuri kabisa na hutoamini. Haya mafuta ya mzaituni ni mafuta mazuri sana. Haya mafuta yanasaidia sana. Lakini pia kwa wewe ambaye unasumbuliwa na viungo kuuma, viungo vinakuwa vinasumbua, miguu inasumbua, misuli na umauma sana, basi chukua mafuta ya mzaituni, nenda katafute mafuta ya ndimu, nenda katafute mafuta ya mkaratusi, nenda katafute mafuta ya mchaichai, katafute mafuta ya kitunguu swaumu, changanya kwa pamoja. Nenda katafute almiti, changanya kwa pamoja. Wewe ambaye unasumbuliwa na misuli, unasumbuliwa na miguu, viungo vinauma, ukipaka hayo mafuta utakuwepo umeenda vizuri kabisa na mwili wako utakuwepo hausumbui kabisa kuuma. Mafuta ya mzaituni ni mafuta mazuri sana. Wewe ambaye unasumbuliwa na tumbo linakuwa linauma baada ya muda, asubuhi tumbo linakuwa linauma afu baadaye linaacha kama linanyonga nyonga na ulielewi, unahisi labda limejaa gesi, bado hujaelewa ni tatizo ni nini. Chukua haya mafuta ya mzaituni, weka kwenye kijiko, pasha pasha moto kidogo, kunywa. Utaenda kujisikia vizuri kabisa. Kama kuna kitu kibaya basi una uwezo wa kuharisha kabisa na ukawa umebaki salama, umebaki vizuri kabisa. Mafuta ya mzaituni yana kazi nyingi sana, hasa kwenye kuchua, lakini pia yana kazi nyingi sana. Pia haya mafuta ya mzaituni kwa wewe ambaye unataka kumchanganyia mtu dawa ambayo ya kutoa majini mabaya mwilini, unaweza kuchanganya haya mafuta ya mzaituni na mafuta mengine yoyote ya kutoa majini mabaya mwilini. Basi inshallah huyo mtu akienda kupakaa atakuwepo amepona kabisa na atakuwa anajisikia vizuri kabisa. Haya mafuta ya mzaituni yana kazi nyingi, ila kwa kuwa muda wetu wenyewe hapa umetutupa mkono, basi itabidi nielezee tu kwa uchache ili wewe ambaye unasumbuliwa na matatizo hayo ambayo nimetaja hapo ukayatafuta haya mafuta ya mzaituni. Lakini pia kabla sijasahau, mafuta ya mzaituni yanaingia kwenye mvuto. Mafuta ya mzaituni ndugu yangu ni mafuta mazuri sana kwenye mvuto. Utachukua haya mafuta ya mzaituni, utatafuta dawa inayoitwa mwita, utatafuta dawa inayoitwa itinginya, utatafuta dawa inayoitwa ichababila, utachanganya kwa pamoja. Utatafuta kalilila, utachanganya kwa pamoja kidogo kidogo, utachanganya kwenye mafuta ya mzaituni. Ni mafuta mazuri sana kwenye mvuto. Lakini pia haya ya mzaituni yanaingia kwenye ndele. Watu wa Tanga nyie, haya mafuta ya mzaituni yanaingia kwenye ndele. Ndele ni nini? Ndele ni dawa hizi za mapenzi. Watu wa Tanga wanaelewa vizuri kabisa. Basi haya mafuta ya mzaituni una uwezo wa kuchanganya na dawa zako za ndele na dawa ikawa inaenda vizuri kabisa. Unaweza kuchanganya mzaituni ukachanganya na mvuma nyuki, ukachanganya na kalilila, ukachanganya na kasela, basi mambo yataenda vizuri kabisa. Utakuwepo umeenda vizuri kabisa.
Katika dawa zako za mivuto itasaidia sana. Haya mafuta ya mzaituni pia yanatumika kuvuta.
Ukamba ndizi mbichi.
Basi utavuta kabisa mambo yataenda vizuri, utavuta riziki zako. Haya mafuta ya mzaituni una uwezo wa kuweka kwenye ndoo ya kudekia na ukadekia kwenye biashara yako, biashara ikaenda vizuri. Mafuta ya mzaituni yana siri nyingi sana, ila kwa kuwa tu muda hapa haututoshi, basi naelezea tu kiufupi kiufupi, lakini pia nadhani utakuwa umenielewa baadhi ya vitu. Kama ulikuwa hujavielewa, nadhani leo nimekufumbua masikio yako na umeweza kuelewa mafuta ya mzaituni yanasaidia nini na nini na nini na nini. Yanasaidia mambo mengi sana, lakini nimeelezea kuhusu kuota ndoto mbaya, kustuka stuka mtoto, Nimeelezea kuhusu kuchua, nimeelezea kuchanganya kwenye mafusho, nimeelezea kuhusu kuchanganya kwenye dawa yako wewe ya kwenda kutoa majini wabaya, nimeelezea na kuhusiana na mvuto. Basi mimi ni Dr. Mbewa, na nikukumbushe usisahau kusubscribe, na una uwezo wa kunifollow kule Instagram, una uwezo wa kunifuata Facebook kule Dr. Mbewa Tiba Asilia, basi utapata masomo mbalimbali. Shukrani sana ndugu zangu, Mwenyezi Mungu awabariki sana.